Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze masomo yetu ya Ifahamu Nyota Yako. Katika makala iliyopita tumeangazia mengi sana tukinyambua na nyota ya punda. Sasa leo ni nyota ya ng'ombe. Kumbuka masomo haya yanapatikana katika grupu letu la HMG Life. Nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 20 Aprili hadi Mei 20 au wenye majina yaliyoanza na herufi B au V au U. Jinsia ya nyota hii ni jike. Sayari yao ni Venus au Zuhura. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Namba yao ya bahati ni 6. Rangi yao ya bahati ni kijani. Asili ya nyota yao ni udongo. Ng'ombe ni nyota yenye sifa za ukimya, upole, usikivu, usawa, ujeuri na kutokukubali kubadilika. Kipaji cha ng'ombe, body centered. Wenye nyota hii wana kipaji kikubwa kilicho ndani ya mwili wao, ambapo ni pamoja na kuelewa mambo kimbele, hesabu, kuponya kwa kutumia mikono na kumwagia mtu maji. Tabia ya ng'ombe. Wenye nyota hii ni watu wanaopenda sana kujishughulisha katika shughuli nyingi. Ni watu wakarimu wanaopenda kusaidia watu. Wana tabia uvumilivu na subira katika jambo lolote wanalolifanya. Ni watu wenye malengo na wenye msimamo thabiti, wasiopenda kupindishwa, na wana tabia ya ubishi na ukaidi hasa katika jambo lao wanalolitaka. Tabia ya ng'ombe katika mapenzi. Wenye nyota hii ni waaminifu sana katika mapenzi na wanaohitaji ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Pamoja na kwamba asili yao ni udongo, wanaweza kuwa ni wenye mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara na wasiobadilika, hivyo kuwafanya watu wenye shauku kutovutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambalo wenye nyota hii wanalo, hivyo kuwafanya wawe watu wenye kuaminika, na hiyo inasababisha wawe watu wenye wivu kupindukia. Matatizo ya kiafya. Nyota hii inatawala shingo, koo, koromeo, kidevu na sehemu ya chini ya taya. Kwa asili wenye nyota hii ni watu wabishi na wenye kufanya mambo kwa upole na wagumu kubadilika. Kazi za wenye nyota ya ng'ombe. Wenye nyota hii wana falsafa ifuatayo kulingana na kazi: panda mbegu yote, mti wote, halafu ule matunda. Ni watu ambao wanafuata mpangilio wa kikazi na wanaopenda kujituma na kujishughulisha. Wengi wenye nyota hii ni wafanyakazi wazuri na wanapenda wapewe muda kujenga vipaji na utaalamu wao wa kazi. Kazi zao zinakuwa kazi za muziki, kazi zinazohusiana na chakula, hoteli, migahawa, kazi za ujenzi, kazi za mashamba, kazi za uhasibu na kazi za sanaa, hasa uchoraji au uchongaji wa vinyago. Familia za ng'ombe. Wazazi wa familia za ng'ombe ni watu wenye msimamo wa kutegemewa na wanaothamini familia zao na wako tayari kugombana na mtu yeyote kwa ajili ya watoto wao. Ni wazazi wanaopenda kufuata mambo ya kizamani au ya asili, hasa katika masuala ya nidhamu. Wanapenda sana kuheshimiwa na watoto wao na huwashawishi au kuwashauri wawe huru. Madini ya ng'ombe. Wenye nyota hii wanatakiwa wavae vito vinavyoitwa almasi au emaladi. Vyakula vya ng'ombe. Wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndivyo vinavyotawaliwa na nyota yao: tofaa, yani apple, viazi mbatata na dova sole. Nchi za ng'ombe. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota yao. Baadhi ya nchi hizo ni Urusi, Ireland, St. Louis na Lucerne, Swaziland. Rangi za ng'ombe. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za kijani au rangi za pinki au rangi ya bluu ambao haijakoza katika nyumba zao au sehemu zao za biashara ili kuleta mvuto wa kinyota. Funguo za mafanikio yao ni ninacho, yaani kujihisi kuwa tayari kashamiliki anachokitaka basi hukipata. Kwa masomo mengine jiunge nasi katika HMG Live. Tutakulea vile unavyotakiwa.